Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama alinsana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalam ala habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Almawdhuna alyawm huwa والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ألم يجدك يتيما فآوى. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia katika aya iliyoweza kumtaja kiumbe aliyekuwa bora wa mwisho wa manabii, si mwingine naye ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kwamba alami yajideka yatiman faawa, tulikukuta hali ya kuwa wewe ni yatima tukaweza kukulea. Wama maana liyatim, nini maana yatima? Aliyatima alladhi mata abuhu wa huwa saghir, yatima ni yule aliyefiliwa na baba yake mzazi hali ya kuwa yeye ni mdogo. Na uyatima unapoanza ni wakati baba mzazi anapokufa na ukiwa na umri wa chini ya baligh, na ukiwa na umri wa chini ya kuvunja ungo. Unapovunja ungo na ukabaligh, basi umri huyo hauruhusiwi tena kuitwa yatima. Kumbe ndugu zangu Waislamu, tutege masikio kuweza kumsikia Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alami yajideka yatiman faawa, tulikukuta wewe ni yatima tukamlea. Kwa nini Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume simanzi, anamkumbusha Mtume huzuni kuhusiana na tukio hili? Ni kwa sababu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alipitia katika wakati uliokuwa mgumu. Jambo la kwanza, sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwaka wa 570, na huyo mwaka aliyozaliwa ndiyo mwaka ambao baba yake mzazi alikufa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuikaa katika siku nyingi baada ya baba yake kuweza kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikambidi mama yake akamnyonyesha siku chache. Alipomnyonyesha siku chache, ikambidi mwanamama anaitwa jina lake Bi Halima kutokea katika kabila la Banu Saadi, alipokuwa ni mwenye kuingia katika mji wa Maka kumtafuta mtoto atakayemnyonyesha ili apate ujira wa yule mzazi atakayeweza kumpa ujira wake. Ndiyo kipindi hicho ndugu zangu Waislamu kilichotokea. Bi Halima alipoweza kuhudhuria hapo, akakutana watoto wote wa kitajiri wakiwa ni wenye kupelekwa, akamuona mtoto mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akauliza baba yake yuko wapi? Wakamwambia baba yake ameshakufa miaka mingi. Halima akaona kwa kwamba hapa hatostafidi kwa jambo lolote, hatopata pesa kwa huyu mtoto. Halima alichoamua kukifanya, aliamua kuzunguka kumtafuta mtoto wa kuweza kumnyonyesha na kumpeleka, lakini akaweza kumkosa ndugu yangu Muislamu. Ndipo aliporejea akashauriana na mme wake anaitwa Al-Harthi, akamwambia tumekosa mtoto na tumemuona mtoto hapa ni mmoja, naye ni Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Basi mme wangu niruhusu tuweze kumchukua huyu mtoto na kwenda kumlea. Mme wake kabidi aweze kumruhusu Bi Halima kumchukua mtoto huyo, na alipomchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumweka juu ya punda wake, na mme wake aliyekuwa anapanda jamal, ngamia, wakiwa ni wenye kwenda katika msafara mpaka walipoingia katika kabila la Banu Saadi. Walipoweza kuingia katika huyo mji wa Taif, ndugu yangu Muislam, jambo la kwanza Bi Halima alianza kuona miujiza. Muujiza wa kwanza, aliona kifua chake aliyakuwa kimejaa na chuchu zake zikiwa ni zenye kujaa maziwa ya hali ya juu, akawa ananyonyesha watoto mpaka wanashiba. Mme wake ngamia ilikuwa haitoi hata dosari ya maziwa, lakini baada ya sallallahu alaihi wasallam kuingia katika nyumba ya Bi Halima, basi maziwa yakawa ni yenye kuweza kutoka yaliyakuwa ni mengi, ndugu yangu. Kisha baada ya hapo nyumba ya Bi Halima ilikuwa ni nyumba ya ukame, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika nyumba hiyo ikawa ni nyumba ya rehma na baraka kabisa. Hadi Bi Halima akasema labda hizi ni baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Allah anasema Alam yajideka yatiman faawa, tulikukuta Muhammad ni yatima tukakulea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mitume 25 waliotaja ndani ya Qur'ani, mtume ndiyo mtume pekee ambaye aliitwa yatima, lakini wengine wote hawajawahi kuitwa mayatima. Kumbe ndugu yangu Muislamu, tuishi vizuri na mayatima, kwa sababu mtume hakupendelea hayo maisha kuishi, lakini ndiyo maisha aliweza kumpitia. Ndiye Allah akasema, wadhuha wallayli idha saja ma waddaka rabbuka wama qala, mtume sijakutupa sallallahu alaihi wasallam, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, wakati ujao ni bora kuliko leo. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, nitakupa mpaka utaridhika. Alam yajidika yatiman faawa, Muhammadi, nimekukuta wewe ni yatima nikaweza kukulea. Ndipo sallallahu alaihi wasallam alipolelewa na Bi Halima miaka 2, mtume akiwa ni mwenye kulelewa katika nyumba ya Halima. Halima ikambidi aende kwa mama yake mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa jina lake Amina, akamwambia Bi Amina, niruhusu basi niendelee kuishi na mtoto wako. Amina akasema ninakuruhusu uweze kuishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyoweza kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka ikiwa ni yenye kuzidi kwenda, siku moja malaika watatu wakaja katika nyumba ya Halima, wakamuona mtume akiwa amecheza na wanawe, bimaana anacheza na watoto wengine pamoja na watoto wa Halima. Wakamshika mtume na kumlaza chini, wakampasua kifua. Ndipo Allah akasema, alam nashrah laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi anqada dhahraka, bimaana mtume akapasuliwa kifua na ukatolewa moyo wake. Ulipotolewa moyo wake, wakaweza kuujaza mambo mawili, waliujaza hikma pamoja na iman katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, Halima akapata taarifa kwa wale watoto wadogo, wanamwambia tumemwona Muhammad kapasuliwa kifua. Halima akajawa na hofu katika nafsi yake. Alivyojawa na hofu, Halima akampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake. Alipompeleka kwa mama yake, basi huko ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendelea kuishi. Na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoendelea kuishi na mama yake, mama yake akawa yuko na msafara wa kwenda katika mji wa Yathribu kufanya ziara ya kwenda kuona kaburi la baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Abdullah, na ndiyo kikawa ni kifo cha Bi Hamina wakati wa kuweza kurejea. Kumbe ndugu yangu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuita mtume yatima kwa huzuni na masikitiko, kuona hali aliyopitia aliyakuwa ni nzito. Kumbe ndugu yangu Muislamu, ikiwa mtume aliitwa ni yatima, basi itafikia siku mimi nitaitwa yatima, wewe utaitwa yatima, na yeye pia ataitwa yatima. Kumbe mayatima tuwalee vizuri ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alinyonyeshwa na wanawake watatu. Mwanamke wa kwanza alimnyonyesha ni mama yake Bi Amina, na mwanamke wa pili kumnyonyesha alikuwa akiitwa jina lake Thuwaiba, na mwanamke wa tatu kumnyonyesha ndiye ambaye anaitwa Bi Halima. Hawa ndio wanawake watatu waliomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatumalizia katika Suratul Maun, sura ya misaada midogo midogo. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu bidin, je, unamuona adui wa Uislamu? Je, unamuona adui ambaye haokopi siku ya Kiyama? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule ambaye anamsukuma yatima. Kumbe ndugu yangu Muislamu, tuache kuwasukuma hawa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuipate radhi yake. Ikiwa tutaishi nao vizuri, tutapata rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama, yule atakayewalea mayatima vizuri, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa bega kwa bega wakiwa katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu anijalie mimi na akujalie wewe na tujalie sisi wote na wajalie wana Al Layla TV na makundi yote duniani ya Kiislamu tuweze kuwalea mayatima kwa wema na kuweza kuonea imani. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.